Sema naipenda Biblia kwa kuwa inayo maneno ya baraka, na kila ahadi yoyote iliyoandikwa katika kitabu hiki itaenda kutimia juu yangu na kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo.
Upon me. Say, I love my Bible because it has words of blessings. And every promise that is written in this book is going to fulfill in my life upon me.
Topic yangu fupi inaitwa kwa habari ya uijue nguvu ya ardhi. Kwanza kabisa, kwa nini watu wengi wanafungamanishwa na nguvu ya ardhi?
Why do most people get bound to the power of the land?
Hii ni kwa sababu asili ya mwanadamu ni mavumbi ya nchi, ni mavumbi ya ardhi, ni mavumbi ya ardhi.
This is because the origin of man is from the dust of the land, the dust of the land, the dust of the land.
Mtu akifanikiwa kuzoa udongo wako, amezoa hatima yako, amezoa baraka zako.
When someone takes your soil, have already stolen your destiny. They have stolen your blessing,
Mtu akifanikiwa kuzolewa nyayo za miguu yake, wamezoa hatima yake.
your footprint. They have already collected your destiny.
Kwa nini?
Why?
Sababu kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza Biblia inasema mwanzo wa uumbaji, Mungu anaumba.
Because Genesis chapter 1, the Bible says, the beginning of creation,
Akaumba mbingu na nchi.
God formed the heaven and earth.
Kitu cha kwanza kilichoumbwa ni nchi.
The first thing, earth was created.
Unapoongelea nchi, maana yake kuna nini?
When you talk of land, they are dust.
Kuna mavumbi. Nchi ni muunganiko wa mavumbi.
Land is a connection of
Mavumbi ni mkusanyiko. Mkusanyiko wa mavumbi unaitwa udongo.
the collection of dust is called clay.
Mkusanyiko wa udongo ukijishindilia unaitwa nchi. Nchi ikiwekewa mipaka inaitwa taifa.
When the country has boundaries called nation.
Taifa ukiunganisha lote inaitwa ulimwengu.
When you connect all nations, you get the world.
Nchi ni ardhi yenye mkusanyiko wa vumbi, likakusanya vidongo kaitwa udongo.
Land is the earth. That's collection of dust.
Nchi ni ardhi, lakini ukisema taifa ni ardhi wanaokaa watu, ndio inaitwa taifa.
Country is a land. When you talk of a nation, it's a land where people live.
Kwa kitu cha kwanza anasema Mungu akaumba mbingu na nchi.
The first thing, God formed heaven and earth.
Nchi yenye ardhi ndio kilikuwa kitu cha kwanza.
Earth is the land. It's also the first thing.
Namba mbili,
Secondly,
hii ardhi
this land,
ina nguvu sana ambayo watu wengi hatujawahi kuijua kwa ukubwa kiasi hicho, lakini wale waliopata masomo haya wanajua.
it's powerful that most people, we have never understood in wide knowledge.
Zaidi ni nguvu ya kiroho. Na ndio maana waganga wa kienyeji wanacheza sana na mavumbi mavumbi.
That's why diviners, they play a lot with the dust.
Wakichukua nywele wanazika, kucha wanazika, shati kama la baba hapo wanaweka.
They talk hair, they bury. The nails, they bury. The shirt, they never seen a diviner.
Sijawahi kuona mganga anakuambia niletee manyoya ya kuku na nywele za yule mtu unayemchukia, alafu akaenda juu ya mti akazitundika juu ya mti.
They want chicken wings or the hair you eat.
Ataenda njia panda alafu atachimba hivi, alafu atafukia, kwa sababu kuna uhusiano wa uharibifu wa maisha ya mtu na ardhi.
They'll go on the highways, they will dig, and they will bury. There's connection of destruction of people's life with the land.
Ndio maana hata mtu akifa anafukiwa, lengo kwamba ameharibika, imeisha.
That's when even a person dies, they get buried.
Sasa nataka nitamke leo, yeyote aliyeharibu maisha yako akafukia ardhini, leo nayafukua kwa jina la Yesu Kristo.
That is already destroyed. I want to declare today, whoever has buried your life, today I deliver you in the name of Jesus.
Sura ya pili mstari wa 7 Biblia inasema akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi.
Chapter 2, verse 7.
Na Ayubu sura ya 33 mstari wa 6 anasema kwa maana hii chanzo cha mtu yeyote ni ardhi. Soma Mwanzo sura ya pili mstari wa 7 na Ayubu 33:6.
Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, Biblia inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
akampulizia puani pumzi ya uhai,
akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
mtu akawa nafsi hai. Amen.
Umeona? Kwa mavumbi ya ardhi ukafanywa.
For the dust of the ground, he formed man.
Kwa mtu, ndio maana huwa anawaambia usipambane wala usihangaike, usidili na matatizo.
I tell people, don't bother. Don't deal with the problems.
Pambana kutafuta chanzo cha matatizo.
Did you know the source of that problem?
Usipambane kutibu tatizo, pambana kutafuta chanzo cha tatizo.
Don't fight to the problem. Fight to know the source of that problem.
Usipambane kuua, kuharibu, kutibu tatizo.
Don't fight to kill, to destroy, to cure.
Pambana kutafuta chanzo cha tatizo.
Seek to know the source of that challenge.
Chanzo cha tatizo.
The source of the challenge.
Chanzo cha tatizo ndio kinachotakiwa haraka. Kwa hiyo wachawi
Witches,
wanatenda kwa akili.
they act wisely.
Kwa nini? Kwa sababu ukitaka kumfunga huyu au yule, wanakuambia hakikisha umezoa vumbi lake.
Why? Because if you want to bind this or that person, make sure you take their amen.
Ayubu 33 mstari wa 6 anasema
Ayubu sura 33 mstari wa 6, Biblia inasema tazama, mimi ni mbele ya
ndio. Tazama, mimi ni mbele ya Mungu kama ulivyo wewe, nami nilifinyangwa katika udongo.
Mungu kama ulivyo wewe, mimi nami nilifinyangwa katika udongo. Amen.
Umeona? Mimi nami nilifinyangwa katika udongo.
I too am a piece of clay.
Hakuna mtu ambaye hajafinyangwa wala hajatoka kwenye udongo.
No one has ever been molded.
Wote wametoka kwenye udongo. Kwa watu wengi wamefungwa kupitia mavumbi.
Most people have been bound.
Anasema na wewe najua umeumbwa, umefinyangwa katika udongo.
You are a piece of clay.
Na ndio maana ulimwengu wa giza unachukua, ukipata udongo wako wa ardhi unaweza kufanya vitu vibaya kwenye maisha yako.
That's why the realm of darkness, they take, they get your soil or your footprint, they can do very bad things.
Hata ardhi hizi tunazojenga makanisa, hujui kitu gani kilizikwa pale.
Even this ground where we build the church, you don't know what was buried there.
Hizi ardhi tunazojenga nyumba, hujui vitu gani vilitangulia pale.
This ground where we build the houses, you don't know what preceded.
Kuna watu tumejenga nyumba juu ya makaburi na hatujui.
There are many people you have built houses in wrong places.
Kuna watu tumejenga nyumba juu ya madhabahu za ushirikina na uganga na hatujui.
You have built your houses on witchcraft altars.
Kuna watu tumejenga nyumba juu ya malango ya kuzimu na hujui.
You have laid foundation in the gates of hell and you are not aware.
Ukiingia kwenye nyumba yako ni kama unasikia kukimbia, kama unalipuka hivi, utulii.
You get your house, you feel like running. You are afraid.
Kuna watu tumekodi frame za biashara kwenye maeneo ya washirikina na ardhi zilishafungwa na ushirikina na hatujui.
Others, you are in rent the shops. The ground is bound to the witchcraft and you are not aware today.
Leo ardhi yoyote iliyofungamanishwa na baraka zako leo inaenda kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo.
Any ground that has been bound with your blessings is going to be redeemed in the name of Jesus.
Leo inaenda kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo.
It's going to be redeemed in the name of Jesus Christ.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17, Biblia inasema
Genesis 3 verse 7.
Mstari wa 17.
Mungu anamwambia Kaini, umefanya nini?
God tells Cain, what have you done?
Kaini anaambiwa na Mungu, nchi imelaaniwa.
Cain is being told by God, the ground is cursed.
Nchi imelaaniwa
The land is cursed
kwa sababu imepokea damu ya nduguyo.
because you have shed your brother's blood.
Leo unaweza ukaenda kujenga nyumba mahali, kumbe watu walitoa kafara.
You can go and build a house today, but people have laid sacrifice.
Ndio maana mimi napiga vita sana
That's why I fight
ibada za makafara.
the services of sacrifices.
Huwezi kuona madhara yake leo, lakini madhara yapo baadaye. Na ninakemea vikali kila yeyote anayetoa kafara na kuipa nchi na kuzika au kuchinja akaua, kwa sababu madhara yake anaweza asiyaone leo.
The effects are later, and I rebuke any person who gives sacrifice or bury or slaughter and kill. You might not see the side effect today, but you bring them on our generation to come.
Analeta madhara juu ya vizazi vyetu, wala sio yeye leo. Usimuonee haya mtu yeyote anayeua au anayetoa kafara ya damu kwenye nchi ambayo unaishi wewe na vizazi vyako.
Don't be ashamed, anyone who kills, who gives sacrifices of blood where you live with your generation.
Kemea vikali.
Rebuke.
Maandiko anasema Mwanzo 3:17 anasema
The Bible says
Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17, Biblia inasema, akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako.
ndio akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza ukisema usiale. Ardhi imefanyaje?
Imelaaniwa kwa ajili yako.
Anaambiwa nani? Adamu. Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako.
the land is cursed because of you.
Alafu ile laana anayolaaniwa Adamu inaenda kwa watoto wake, kwa watoto wake ambao ni Kaini na Abeli.
And the land that is being, the curse that's being mentioned is going to the children, to Cain and Abel.
Ile laana inamkamata mtoto wake wa kwanza mkubwa, Kaini. Ile laana inasababisha mtoto amuue ndugu yake.
So Cain falls under the curse.
Angalia madhara ya makafara.
That curse makes Cain to kill his brother.
Anasema ardhi imelaaniwa, utakapoilima haitakupa mazao.
So the land is cursed.
Ile laana inaenda kwa watoto mpaka wanauana wao.
When you dig, it won't give you, it won't produce. The curse extends to children.
Hiki unachokifanya leo kitaenda kuwageuka watoto wako, wataanza kuuana wao.
They kill each other. What you do today? To overturn to the children and they start killing themselves.
Sio kama kuna mtu unanielewa wale wahubiri. Madhara utayaona sasa.
You might not see the side effects now.
Madhara yanatokea kizazi cha baada yako.
The side effects will come after several generations.
Sema ardhi imelaaniwa.
The land is cursed.
Ardhi imelaaniwa
The land is cursed
kwa ajili yako. Na utakapofanyaje?
because of you.
Kwa uchungu utakula mazao yake
Kwa uchungu utakula mazao yake
Through pain you'll eat fruit.
siku zote za maisha yako.
siku zote za maisha yako.
Amen.
Sura ya 4 mstari ule wa habari ya Kaini anaambia utakapoilima haitakupa mazao huko chini. Utakuwa mtolo. Leo unaona watu wa nchi wanakimbia kimbia, ubarikiwi, unakuwa na roho ya kutangatanga.
You see many people wondering they don't get blessed.
Disappointment spirit ilianzia kwenye kizazi cha Adamu.
Disappointment began in the times of Adam.
Yaani unashangaa unaanzisha kitu hakikai.
You start this to few things.
Unaanzisha biashara hii, umekopa hadi hela, unaingiza mtaji, unahesabu zako vizuri, unaweka hapo frame, inaharibika na nyumba inauzwa. Anasema mtakuwa mtolo, utailima haitakupa, utakuwa mtolo usiyekuwa na makao maalum.
You shall be a wanderer.
Leo unahangaika ka biashara yako akaendi, unagusa ka biashara yako akasogei, unagusa pale hapasogei, kwa sababu kuna laana ya damu kwenye ardhi.
There's a blood curse. That's why you don't prosper.
Sura ya 4.
Mwanzo sura ya 4 kuanzia mstari wa 10, Biblia inasema, akasema, umefanya nini?
Ndio. Akasema ndio.
Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi.
Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi.
Katika ardhi. Basi sasa,
NIV anasema, the Lord says, what have you done? Listen, your brother's blood cries out to me from the ground. From the ground. Usifikiri ardhi inasema ile mpaka uchimbe. Ground ni hii uliyopokanyaga hapa.
Hapa ulipokanyaga ndio panaitwa ground.
Ground is where you are stepping. It's called ground.
Biblia ya Kiingereza inasema vizuri ground. Hapa ulipokanyaga unatembea kwenye ground.
You are stepping, you step on the ground.
Huwezi kuishi kwenye anga. Kila mmoja, iwe ni waziri, iwe ni rais, mfalme, nani, yeyote ili asurvive anatakiwa akanyage ground.
Can't live on the sky. The prime minister, president, to survive, you have to step on the ground.
Sasa ground ikiharibika unakanyaga wapi?
If the ground is destroyed, where can you step?
Unafanikiwa wapi? Anasemaje?
Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi
Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyefungua kinywa chake.
iliyofumbua kinywa chake.
Mstari wa ngapi? Wa 11.
Wa 11.
Twende haraka ini hivi. Anasema ndio.
Ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako.
Anasema now you are under a curse and driven from the ground which opened its mouth to receive your brother's blood from your hand. Wale mnaoua. Kwenye kitabu cha Mwanzo 9 mstari wa 6 anasema ukimwaga damu ya mwanadamu na ya kwako itamwagwa na mwanadamu.
Those who kill. If you pour blood of a man, yours shall be shed as well.
I tell you the truth. Ukiua kwa upanga utauawa kwa upanga.
If you slaughter by sword, you shall be killed by sword.
Mikono yako leo wengine hatubarikiwi sababu mikono imejaa damu.
Others don't get blessed because our hearts are full of blood.
Ulinunuliwa. Siku hizi nasikia watu wanaitwa sijui kunguni, sijui chawa, wana entertain vitu vya kijinga kabisa. Eti mtu wa kumpromoti mtu na inapewa nguvu. Huyo sasa anaitwa kunguni, sijui chawa, sijui kiroboto, yeye yuko tayari hata kuja kumuua huyu ndugu mtumishi wa Bwana, akiambiwa huyu anani, huyu ni mpinzani, mkinzani wangu, anaweza akamfanyia tukio baya akamnyonga hata ili tu amfurahishe bosi wake, bosi kunguni.
The man is ready to kill.
Manake kama wewe mtu wako anayekusemea ni kunguni au ni chawa, manake chawa ili isikilizane naongea na chawa.
Who speak on behalf of you is a lies.
Chawa ukiambia wewe mwanadamu haisikii.
When you tell them this is a man, they don't understand.
Mtu yuko tayari akiambia wewe unaongea vibaya juu ya huyu Stefano, alafu huyu ndio chawa wake.
A person is ready to speak evil of the other person.
Yaani ukikaa hapo yeye anawaza akumalize, hata huyu hajamtuma akumalize wewe ili amfurahishe bosi hapo.
The other person is the enemy.
Nataka nikwambie matukio hayo kama yatakemewa kwenye taifa, Biblia iko wazi.
They are easy to kill you to make their boss happy. Those incidents, they won't be rebuked in the nation. The Bible is clear.
Ukimwaga damu ya mwanadamu na yako itamwagwa na mwanadamu.
If you pour the blood of a human, yours shall be shed by a human as well.
Mimi anasema damu ya ndugu inanilia kutoka ardhini, ulioimwaga kwa mikono yako, kwa mikono, kwa mikono, sio kwa mikono aliyekutuma.
The blood was cried from the ground. That you shed through your hands, not the hands of the one who sent you.
Hamna. Wewe yule aliyekutuma yeye hana damu.
You shed it.
Wewe ujinga wako na upumbavu na vitu vya ajabu ndio umeenda kuua.
You who did out of foolishness.
Yeye hana damu.
The one who sent you, they have no sin, but you who did the act.
Wewe ndio unahukumiwa. Sikiza nikwambie jambo moja itakusaidia.
Listen, I tell you.
Yeyote anayekuchukia
Anyone who hates you,
ukiwa uko sawa, uko kawaida tu ground, na yeye yuko kwenye mamlaka na madaraka, maana yake anajua sehemu alipo ameingia kwa njia anazozijua yeye, lakini anaona wewe ni genuine, siku ukipenya utamsumbua.
when you are just normal and ordinary, and their authority, they know where they are, they entered the wrong way. But they see your journey. The way you make it, you disturb the person.
Kwa ndio maana anafanya vita na useme mbona ananionea mimi sina kitu, sijashika madaraka, yeye ana kila kitu.
That's they fight you. When they oppress me, when I have nothing.
No, wewe una kitu kikubwa kuliko yeye aliyekaa pale, na cha kwako ni genuine.
You have a greater thing than the one sitting there.
Nataka niongee na mtu mmoja, nataka niongee na mtu mmoja kwamba wewe una kitu kikubwa kuliko yeye anayekuchukia kwa jina la Yesu.
And yours is genuine. Want to speak to somebody. You have great thing than the one who hates you in the name of Jesus.
Wanaiona nyota yako.
They can see your star.
Yusufu ndugu zake walimchukia kwa sababu ya kile alichokibeba.
Joseph, the brothers hated him because of what he carried.
Na yeye Yusufu alikuwa ajui alichokibeba, na kijana mdogo wa miaka 17 akiota ndoto tu anaongea.
And Joseph, not even what he had. When he had dreams, he speak.
Akiota tu anaambia nimeota hivi, nimeota hivi.
He said, I've dreamt of this and that.
Ndugu zake wakubwa walikuwa wanaufahamu, wanaelewa ndoto ya Yusufu.
The brothers could understand.
Wakasema kwa hiyo huyu jamaa atakuja kututawala, tumuue.
So this young man is going to rule over us, we should kill him.
Baba yake akasikia ndoto ya Yusufu, akasema kwa hiyo mimi na baba mimi na mama yako vile vile tutakuinamia wewe.
The father had the dreams. So he said, I and your mother, we are going to bow before you.
Nyamaza usiseme hili jambo.
Be quiet. Don't speak it.
Ndugu zake wakasema tupange vita, tumuue, tutaona wapi ndoto zao.
They plan to kill him.
Nataka nikwambie hivi.
I want to tell you, for your dream, I want to tell you, your dream will fulfill.
Nataka nikwambie ndoto yako itatimia, kwa sababu muota ndoto hafi mpaka ndoto itimie.
The dreamer doesn't die, and the dreamer fulfills.
Nasema ndoto hafi mpaka ndoto itimie.
A dreamer doesn't die until the dream fulfills.
Yeyote aliyepewa chochote ili auwe ndoto yako, leo ndoto yako haitakufa kwa jina la Yesu.
Whoever has been given anything to kill your dream, your dream won't die in the name of Jesus.
Amen.
Hii ni injili isiyogoshiwa.
Yeyote anayekuchukia, anayewaza kuua ndoto yako, natamka kwa mamlaka niliyopewa juu mbinguni kwa Yesu Kristo Bwana Mwokozi wa maisha yangu, na jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninatamka hakuna mtu ataua watoto wako, wala ataua maisha yako, wala atakuua wewe kabla ndoto yako haijatimia.
This is the gospel. Whoever is trying to kill your dreams, I declare the authority from heaven, for Jesus Christ, the Lord of Savior. In the name of the Lord, the Father, Son, the Holy Spirit, no one will kill your children, will kill your life, will kill you before your dream trespasses.
Ndio maana yule binti walijaribu kumpeleka kuzimu kwenye bahari ya Red Sea, lakini hawakuweza kumzuia, hawakuweza kummiliki.
They try to take that lake to Red Sea, blood.
Mpaka leo amekuja hapa na ameponywa na damu imekauka.
They couldn't possess her. And that's why has come here and be restored.
Kwa nini? Kwa sababu ana ndoto ndani yake, na hiyo ndoto haiwezi kufa mpaka ndoto itimie.
Because he has a dream heart, and that dream cannot die. It must fulfill.
Hauwezi kufa mpaka ndoto itimie.
You cannot die until a dreamer doesn't die until the dream fulfills.
Mwota ndoto hafi mpaka ndoto itimie. Leo natangaza ndoto yako itimie.
I announce today, your dream fulfilled.
Namtabiria mtu mmoja, ndoto yako itimie.
I prophesy to somebody, let your dream fulfill.
Natabiri kwa mtu mmoja, ndoto yako itimie.
I prophesy to somebody, let your dream fulfill.
Ndoto yako itimie.
Let your dream fulfill.
Nataka nikwambie, kama umekuwa unaota ndoto, nataka nikwambie hizo ndoto mwaka huu zitatimia.
I want to tell you, if you have been having dreams, I want to tell you those dreams are going to fulfill this year.
Umeota ndoto za uponyaji zitatimia.
You have had dreams of healing, they will fulfill.
Umeota ndoto za kufungua biashara zitatimia.
You have dreams of opening business to fulfill.
Umeota ndoto ya kujenga nyumba itatimia.
You have had dreams of building houses to fulfill.
Ndoto yoyote uliyoiota itatimia.
Any dream you have to fulfill.
Ndoto ya maelfu ya watu wamekusanyika kwa ajili ya injili itatimia.
A dreams of thousands of people gathered because of gospel will fulfill.
Ndoto ya mambo makubwa itatimia.
Dreams of great things will fulfill.
Mwota ndoto hafi mpaka ndoto itimie.
A dreamer doesn't die until the dream fulfills.
Hallelujah.
Amen.
Ninatabiri, kuna watu wengi mna ndoto na vitu havitokei.
I prophesy. The of many things which don't happen.
Sikiliza, shetani hawezi kuiba kilichoko ndani yako.
Satan cannot steal what is in you.
Shetani anatumia kile unachosema kilichoko nje.
Satan uses what you speak out.
Shetani hana uwezo wa kuingia akatoa kilicho nacho.
He doesn't have ability to steal what is inside you.
Shida yako ni moja, unajichelewesha kwa sababu ya kanuni moja, unaongea ongea sana.
The only problem you have, only one principle, you overtalk.
Acha kuongea.
Stop overtalking.
Mwambie jirani yako, ukiota ndoto nyamaza, ihifadhi.
When you have dream, be silent, keep it.
Ukisikia unafurukuta sana kuongea, nenda mlimani, kaongelee mlimani, mawe yasikie, kwa sababu wanadamu wakikusikia watakudhuru, lakini mawe yakisikia yatakuhifadhi.
If you want to talk for the mountains, speak there so when human ear do poison you, but the stones can preserve you.
Kuna watu hawezi kunyamaza. Yaani akiwa na kitu
People cannot be quiet when you have something.
nimeota, yani nina hela, nataka nifungue biashara, nataka nijenge.
I had this dream. I had to open business.
Njooni ndugu zangu, ndio naweka msingi. Waulize walioweka msingi na wakawashirikisha ndugu zao, wanaanza kujenga msingi kabla nyumba.
Ask them who laid foundation and share with their relatives.
Waulize kama nyumba ziliishaga.
Ask them whether they finished their house.
Mpaka leo nyumba ni mapagare, hayana hata madirisha, umefunga magunia.
Until today, the houses are desolate.
Kwa nini? Kwa sababu mwanzoni kabisa uliwaambia ndugu zako unajenga nyumba na wakaiona haijaisha.
Why? Because at the beginning you began telling your relatives, and they have bewitched it.
Fanya vitu vyako kimya kimya. Mwambie jirani yako, fanya vitu vyako kimya kimya.
Be quiet. Tell your neighbor, do your things in silent mode.
Fanya vitu vyako kimya kimya. Sasa nataka nitamke, umeshafanya mistake, ushakosea.
I want to declare you have done mistakes already. You have made an error.
Biblia inasema yeye asiyekuwa na dhambi alifanyika dhambi ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu.
The Bible says, one was not, he became a sinner so you can see the righteousness of God.
Haleluya. Kama ulishakosea, ipo damu ya Yesu imeshakuondoa kwenye hiyo dhambi, umefanyika kuwa haki ya Mungu.
If you made an error, it's the blood of Jesus that has removed you from that sin and you are righteous of God.
Kwa hiyo una mamlaka ya kuidai ndoto yako iliyochelewa ije kwenye maisha yako.
You have the right to ask for your dream that is late.
Nami ninasimama kwa niaba yako, ninadai ndoto yako itimie mwaka huu.
I stand on your behalf. I claim for your dream to fulfill this year.
Amen.
Sijasikia vizuri. Nadai ndoto yako itimie mwaka huu.
I claim for your dream to fulfill this year.
Amen.
Kuna watu mmekuwa na ndoto kubwa haijatimia.
The people have had big dreams which are not fulfilled.
Natamka kwa mamlaka ya jina Yesu, ndoto itimie mwaka huu.
I declare the name of Jesus, let that dream fulfill.
Amen.
Natabiria ndoto yako itimie mwaka huu.
I prophesy, let your dream fulfill this year.
Amen.
Natabiria ndoto yako itimie mwaka huu.
I prophesy, let your dream come to pass this year.
Amen.
Ndoto yoyote ulionao.
Any dream that you have, listen,
Sikiliza, hapa madhabahu tunasema hii ni madhabahu au mwaka huu unaitwa bendera ya ushindi lazima ipepee.
this is an altar.
Jehova Nisi.
The flag of victory must fly.
Mwaka wa Jehova Nisi.
It's the year of Jehovah Nissi.
Na Jehova Nisi akamwambia Musa, tazama nitawapigania nanyi mtanyamaza kimya.
Jehovah Nissi told Moses, I will fight for you, and you remain quiet.
Kutoka 14:14. Nami nataka nikwambie, Mungu anaenda kukupigania na utanyamaza kimya na ndoto yako itatimia.
Exodus 14 verse 14. I want to tell you, God is going to fight for you, and you remain quiet. And your dream will fulfill.
Amen.
Wanaweza kuchelewesha ndoto yako, lakini hawawezi kuiharibu ndoto yako.
They can delay your dream, but they cannot destroy it.
Amen.
Wanaweza kuchelewesha na kukawilisha ndoto yako, lakini hawawezi kuiharibu ndoto yako.
They can delay that dream, but they cannot destroy it.
Amen.
Kuna mtu mmoja anatoa siku 14 ndoto yako ianze kuonekana.
Within 14 days, let your
Amen.
Mungu akupe watu sahihi wa kukupeleka kwenye ndoto yako.
dream begin to appear. May God give the right people to take you to your dream.
Amen.
Akasema damu ya ndugu inalilia kutoka ardhini.
Or sand.
Ardhi imelaaniwa, utailima itakupa mazao, utakuwa mtoro usiyekuwa na makao.
The ground is cursed. You toil, it won't give you products.
Kumbuka habari ya Elimeleki na habari ya Ruthu na Naomi.
Remember about Abimelech and Noah.
Elimeleki katoka kaenda Benjamini ya Yuda, alipofika akafa yeye na watoto wake Kilioni na Maroni, na Naomi akabaki hana mume na watoto. Nataka nikwambie, mahali popote unapokaa, ulipojenga, iwe ulikosea au kujua mafunuo haya, hiyo roho inayoua vitu unavyovianzisha hapo, hiyo roho inayoharibu vitu, natamka viwe hai.
Abimelech died with the children. Whether you did an error, the spirit that kills things that you start. Let those things be alive.
Natamka viwe hai.
Let those things be alive.
Hiyo ardhi ya Moabu na igeuza iwe ardhi ya Benjamini ya Yuda, Bethlehem, kwa jina la Yesu.
That land of Moab, I change it to be a Benjamin of Judah.
Sikiliza nikwambie, kuna watu ndoto zimecheleweshwa kwa muda mrefu.
Listen, I tell you. There are people that dreams have been delayed for a long time.
Ndoto zimecheleweshwa kwa muda mrefu.
Dreams have been delayed for a long time.
Wengine wamekuhusudu ndugu zako, wamekufanyia yasiyofaa, wamekushikilia, wameiba nyota, wamechukua nyayo, wamefunga.
Your brothers have betrayed you. They have stolen your star.
Kuna watumishi wengi tunakutana nao, unakuta mtumishi ana maarifa, akishika mic unasikia upako, lakini anakuambia mtumishi, huduma ni ngumu sana, mtumishi, huduma ni ngumu sana, ni ngumu sana.
They have taken your foot, print, and bind you. There are servants who have knowledge, but they tell you the ministry is very hard.
Sikiliza, Yesu akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, naye amenitia mafuta niwahubiri maskini habari njema na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
The Spirit of the Lord is upon me. He has anointed me to preach the gospel to the poor, to announce the year of the Lord that is accepted.
Nataka nikwambie 2025 ni mwaka wa watoto wa Mungu kukubaliwa kwenye taifa hili kwa jina la Yesu.
The year 2025 is the year of the children of God to be accepted in this country.
Narudia tena, 2025 ni mwaka wa watoto wa Mungu kukubalika kwenye taifa hili kwa jina la Yesu.
2025, the year of the children of God to be accepted in this country in the name of Jesus.
Kama nilivyosema, mwota ndoto hafi.
As I said, the dreamer doesn't die.
Mwaka huu Bwana atajitwalia watawala katika wokovu.
The Lord will take rulers from salvation.
Bwana atajitwalia viongozi kutoka kanisani.
Leaders will come from churches.
Bwana atajitwalia mawaziri kutoka kanisani.
God will take leaders
Bwana atajitwalia mfalme kutoka kwenye imani ya Mungu.
or the king from the faith of God.
Bwana atajitwalia watu wakuu kwenye taifa hili kutoka kanisani kwa jina la Yesu.
God will elect great people from churches.
Wenye hofu ya Mungu watatawala taifa hili.
The fear of God.
Wenye hofu ya Mungu watashika madaraka na mamlaka taifa.
God, fear the God. God authority.
In the
Katika jina la Yesu.
Mwota ndoto afi mpaka ndoto itimie.
A dreamer doesn't die until the dream fulfills.
Mwota ndoto afi mpaka ndoto itimie.
A dreamer doesn't die until the dream fulfills.
Kiko wapi kizazi cha kesho chenye kuihubiri injili ya Yesu?
Where is the tomorrow's generation that will bring the gospel of Jesus?
Wako wapi watumishi wa kesho walio tayari kutumwa kwa ajili ya vijana wa kesho?
Where are the servants of tomorrow that are ready to be sent for tomorrow youth?
Wako wapi watu wa kesho walio tayari kutengeneza na kulea vijana wa kesho?
Where are tomorrow's people who are ready to raise young men?
Nitume mimi Bwana, nami natabiri juu yako kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Send me, Lord. I prophesy to you with the authority of the name Jesus.
Sikiliza, Mungu aliyeniita katika nyakati hizi za mwisho, nimemwahidi na nakili, sitaacha hata katikati ya wafalme, sitaacha kusimama na neno la Mungu juu ya maisha yao.
The Lord who called me in these last days, I promised him, and I confess, I won't stop. I won't stop standing the word of God.
Dunia na wenye mamlaka hawataibadili imani yangu ndani yangu.
The world and authority, it won't change my faith.
Mimi ni wa Yesu Kristo na Yesu anakaa ndani yangu.
I belong to Jesus, and Jesus lives in me.
Natamka kwa jina la Yesu, nyota yako irejeshwe.
I declare in the name of Jesus, let your star be restored.
Kibali chako kilichopotea kirudi.
Let your favor be restored.
Sikiliza, mwambie jirani yako, hajakukataa Mungu, amekukataa ndugu. Sikiliza, wewe hujui kuongea eti. Mwambie sikiliza, don't be disappointed.
Usikate tamaa.
Waliokukataa sio Mungu.
Those who rejected you are not God.
Waliokukataa ni ndugu zako wale 11.
They are your relatives, brothers and sisters.
Waliokukataa ni wanadamu ambao hawajakubali una neno au una kitu ndani yako, ni wanadamu.
Those who rejected you are just normal human beings. Those have
Lakini Mungu anaona mwisho wako kuliko mwanzo, na anatangaza mwisho tangu mwanzo wa maisha yako.
God sees your end from beginning. He announces the end before the beginning.
Deliverance imeanza. Ninatuma malaika kanisa zima.
I send angels the whole church.
Kama kuna watu waliolisha vitu kwenye tumbo leo, hakuna jiwe litakalosaliwa juu ya jiwe.
There are people who have fed things. There's no stone that will remain on stone.
Kuna watu wako disappointed.
They are poor, disappointed.
Unasema vibaya, unachukiwa, umekataliwa na ndugu zako.
You have spoken evil. You get hated. You have been rejected.
Nataka nikwambie, ndugu zako wanakukataa kwa sababu una kitu kikubwa kuliko wao.
I want to tell you, you are not rejected because they have greater thing than them.
Ndugu zako hawakukubali kwa sababu una neema kubwa kuliko wao.
They don't accept you because they have bigger grace than them.
Ndugu zako wanakupiga vita kwa sababu nyota yako inang'aa kuliko za kwao.
They fight you because your star shines on them.
Rama shanta rabushat. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu.
Say, Lord Jesus.
Sema e Bwana Yesu.
Say, Lord Jesus.
Leo ukombozi wa maisha yangu lazima utokee. Pigia Yesu makofi mengi.
Clap for Jesus.